Kibela,
Naam mkuu,
hivi unajua ni muda gani umepita hujaleta kafara?
nalijua hilo.
Kama unalijua, kwa nini hujaleta kafara?
Tatizo ni yule mpangaji ambaye nimeleta pale nyumbani kwangu. Yule mpangaji anaonekana ana nguvu kubwa sana, ana nguvu ambazo anashinda mimi.
Hebu acha ujinga Kibela. Ina maana nguvu zote tulizokupatia wewe unashindwa kupambana na nafsi?
Nitajitahidi nipambane, nitafanya iwezekanavyo, nitafanya kila juhudi ili mradi niweze kukamilisha hiyo kafara.
Kibela,
Naam mkuu.
nakupa nafasi ya mwisho.
Sawa mkuu.
Sitokuwa na mazungumzo na wewe, na nadhani masharti yetu tunajua toka mara ya kwanza. Tunapokupatia nguvu zetu, unaposhindwa kuleta kafara, ni lazima tukutoe wewe. Kwa hiyo hii ni nafasi ya mwisho, ukiichezea hatutaki lawama.
Sawa mkuu. Najua nitatumia mbinu gani ili niweze kukamilisha hiyo kafara. Nimekusikia mkuu. Lakini mkuu, nilikuwa na ombi. Nitajaribu kupambana kadri ya uwezo wangu, lakini nikishindwa, nilikuwa naomba uweze kunipatia nguvu au uweze kunipatia mbinu ambazo za kufanya hiyo kafara niweze kuitimiza.
Kibela, hilo ni jambo dogo sana kwangu, lakini na wewe unaniangusha sana siku hizi. Zamani ulikuwa ni mtu ambaye una maarifa ya juu sana, sasa hivi nashangaa kitu kidogo tu unashindwa kutekeleza. Kibela, utapolifanikisha hili tutazungumza vizuri na rudi mafunzoni. Kibela.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Hodi.
Karibu.
Asubuhi mzee wangu.
Salama.
Mzee wangu mbona kimya yani hata sio kaida yako, hata kunitafuta kwenye simu nipate hata mimi changu kidogo.
Ni kweli sio kawaida yangu. Yule ni mpangaji gani ambaye unaleta katika nyumba yangu?
Mpangaji, kwa amefanya nini?
Mpangaji amefanyaje? Na maana hujui chochote.
Mimi sijui chochote.
Na wakati wewe ndio unaletea wapangaji katika nyumba zangu zote ambao unapangisha. Lakini leo unaniambia eti haujui chochote. Eh? Na siku zote unajua kabisa unaletea wapangaji kwa sababu ya kufanyia shughuli gani. Leo yule mpangaji amekuwa ni mkaidi, mpangaji amekuwa ni mbishi, mpangaji amekuwa eleweki.
Ni kweli bosi wangu hata kama anakosea lakini ungenipigia simu ukaniambia tujue tunafanyaje mapema.
Nikupigie simu ndugu yangu.
Eh.
Ilikuwa inaja kupigia simu kwa sababu nilijua lazima tu utakuja. Wewe unadai pesa yako dalali.
Ndio nadai ndo kilichonileta ndo hicho.
Ndio kilichokuleta hicho, si ndio?
Eh.
Basi kwa taarifa yako hakuna pesa yote ambayo unaweza kuipata.
Kwa hiyo mzee Kibela, hebu nionyeshe hapo. Yaani shida nini hasa yani kinachosumbua?
Yaani kifupi hivi, yule mpangaji wako ameshindikana. Yaani umeletea mpangaji ambaye ana mambo ya kishirikina. Mimi kila nikijaribu kufanya mambo yangu yanashindikana. Kila nikijaribu kufanya hivi inashindikana. Kila nikipanga hivi kinapanguka. Wewe lengo na madhumuni unajua kabisa kila siku unaletea mpangaji kwa sababu ya kutoa kafara. Sasa yule mpangaji ameshindikana kutoa kafara. Sasa hiyo kafara mimi napeleka kitu gani?
Mzee Kibela, hiyo sio kazi yangu. Mimi ni kazi yangu ni kumtafuta tu mpangaji na kumleta kwako.
Kifupi ndugu yangu umenikosea kwa sababu mizimu imechachamaa. Mizimu imepamba moto. Mizimu imefikia stage inaniambiaje? Hiyo miungu yangu inasemaje nikishindwa kuitoa kafara itanitoa mimi. Hasa kwa taarifa yako mimi sitaki kumwaga damu yangu na sitaki kutoa kafara. Na ikishindikana kabisa mimi nitaambia mizimu ikutoe kafara wewe.
Mzee Kibela, mimi sipo tayari kabisa. Yaani wewe mtu utapambana naye kwa sababu hela umeamua kula mwenyewe, hujanishirikisha mimi. Kwenye matatizo umeamua kunishirikisha. Ndio unaona mimi mzuri sasa hivi. Au sio?
Kwa hiyo hauko tayari.
Mimi siko tayari kabisa. Wewe utapambana naye mwenyewe.
Kwa hiyo hauko tayari. Naomba utoke. Naomba utoke, naomba utoke nakwambia.
Mimi naenda.
Ila mimi nitajua nitafanyaje.
Lakini Mzee Kibela unakosea bwana.
Ndio nakwambiaje? Mimi nitajua cha kufanya. Wewe si mjuaji. Wewe si dalali. Wewe si professional. Sasa mimi nitakuonyesha mimi ni nani.
Mzee Kibela tunge nani? Tungeongea maswala.
Nakwambiaje? Nitakuonyesha mimi na sitaki kuongea kitu chochote. Mimi naomba uondoke. Na mguu wako sio kanyaga tena katika nyumba zangu. Na sije kukuona tena katika macho yangu. Naomba uende.
Kwa mpangaji unaniambia nitafute kwenye nyumba nao niachane naye basi.
Hivi unachukua maamuzi gani unaonelea? Nimekwambia kuanzia sasa sitaki mahusiano na wewe. Katafuta nyumba zingine ufanyie udalali. Kifupi sikutaki. Sitaki biashara na wewe. Naomba tu uende.
Kibela lakini
Eh! Naomba uondoke. Shenzi nini? Wewe mpuzi nini? Nakwambia naomba uende. Usitaki kujazia watu hapa sasa hivi. Shauri zako. Uenetee ujinga tu kipuzi puzi sasa hivi. Huyu mtoto vipi huyu?
Unajua kuna madalali wengine hawana akili kabisa. Mimi nilikuona ni mtu ambaye mwenye msingi, mwenye msimamo, mwenye malengo, mwenye mazati na mimi. Ni vitu gani ambavyo anifanyia hivi?
Basi nakwambia ndio hivyo. Kaja nimemzolea utafikiri mimi ndo ninaedai, kumbe mimi ndo ninaedai. Wewe tunalijua.
Nakujua shoga yangu.
Mziki wangu sio mdogo. Nikamwambia we huko huko hata kama yeye ndo kijumbe. Kaa kwa kutulia. Kwani hela kitu gani? Hela zinatafutwa dada. Mimi nilijua nikilala nikiamka nikipiga simu naipata.
Yuko.
Mwali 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 kataka kuniaibisha kitu gani?
Shoga kabla sijafika mbali. Na ubuyu hapa. Umenikaba koo.
Dada ubuyu kaa tunafumania umenishtua.
Sikiza sasa. Mdogo wangu Davis unamjua?
Ah, Depi mimi namsikia bwana.
Nishakwambia bwana ndio, lakini kama hujawahi kumuona nishakwambia. Ehe. Alikuwa na kidemu chake anaitwa Zakia.
Aha. Zakia ndo nani?
Zakia kuna kademu fulani kanakaa pale mtaani kwetu pale kwa mbele mbele. Kafupi keupe keupe hivi kamenyoa. Kanajishaua shaua.
Takuwa simjui kweli mimi huyo.
Unamjua bwana we? Ah.
Ah, siwezi kuacha kumjua. Ehe, nipe.
Unamjua.
Nipe nipe.
Sasa dada we. Bwana walikuwa wamegandana hivi na mdogo wangu.
We.
Dada. Hey. David alikuwa hanywi maji baba.
We.
Usiongee kitu kuhusu Zakia. Usifanyaje mama Zakia. Nachoshukuru Mungu tu ameachana. Yaani hapa ninapumua, maana nilikuwa simpendi.
Kisa. Ah, nakujua wewe.
Alikuwa hajakaa sio type za Devi, wewe unamjua Devi bwana yeye bwana.
Mpaka unitambulishe kakako sijamjua.
Utamuona bwana kakaangu sio type zake. Nakwambia juzi kati hapa kanipigia simu dada njoo sio nini, nikatoka kwangu haraka haraka na mvua inanyesha saa hiyo nakwambia nikaenda nikajua kitu cha maana.
We.
Nafika pale dada Zakia akanitumia message tuachane.
Habari za Zakia. Hivyo kumbe wameachana kwa simu.
Zakia akaniponya kwenye message.
Ah. Kwani
Nikamwambia kwani unaumwa akikuacha unateseka?
wewe?
Wanawake hapo. Dada nimetoka naye mbali Zakia, dada Zakia.
Wewe huwezi kuelewa shoga yangu, mapenzi upofu, anasema mapenzi majani yanaota popote.
Hapana shogangu kwa yule.
Kiangazi na jani linaota kwa mchezo. Ah, basi bambe tu ndugu wangu.
Pambe pambe hapa ninapumua.
Ah.
Ninapumua kwa sipumui nikimpigia simu.
Naona umehema dada mwepesi.
Nikimpigia simu Devi, nipo na wifi yako hapa sio Zakia.
Zakia.
Na mbebi sio.
Yeah. Zakia huyo aende uko mtu wai, mimi nikatafuta cha kuweka bondi nilipie deni la watu maana
Tena.
Mzee Kidewa,
Ndio mkuu.
nimefikiria sana ile jambo lako ulioniambia.
Sawa mkuu.
Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia ili tukamilishe ile zoezi letu.
Asante, tashukuru sana mkuu.
Nataka uende mahali pako na kufanya kama kilinge.
Sawa mkuu.
Ukifika pale utanyoosha mkono wako juu
Sawa mkuu.
na kusema haya maneno: ewe nafsi unayotembea kwa sasa. Utasema mara tatu. Baada ya hapo utasema tena, na kuamuru uje kwenye mkono wangu
Sawa mkuu.
mara tatu. Mengineyo nitakuachia mwenyewe, utaendelea.
Sawa mkuu. Nimekuelewa. Nitafanya hivyo mkuu. Nashukuru sana mkuu kwa msaada wako.
kwa ndo hivyo. Ah, mimi siwezi kutoa hela tu kiholela. Mimi natafuta hela, zinatafutwa. Usifikiri mimi labda nalala naamka na kutana nazo tu hapa mlangoni kwenye kiti. Najua ndio ni mchezo, watu wanapokea, lakini mimi siwezi kutoa hela kama sina. Nitoe nini? Figo? Niibe? Ani si nitakupigia.
Samahani na mambo.
Mimi?
Eh.
Poa.
Ah, samahani hivi unakaa mitaa hii kweli?
Mimi?
Ndio.
Nakaa mitaa hii.
Mbona sijawahi kukuona na mimi ni mwenyeji sana hapa mtaani.
Huu mtaa wangu, ila tu mimi kwa sababu waga na safiri safiri, afu mimi mtu wa kukaa tu ndani.
Ah.
Samahani lakini kwa sababu nimekusimamisha barabarani na bila ridhaa yako na unifahamu sikufahamu, lakini nilikuwa na shida moja tu. Nilikuwa naomba unisaidie namba yako kama utojali.
Hamna shida, hamna shida.
Hii hapa.
Aya. Aya. Namba yangu mwisho 7.
Poa basi, kwaheri.
Aya, bye.
Bye.
Unajua nini wanangu? Mimi siku mbili tatu hapa nilikuwa sipo hapa skani. Mimi nilipata mtu akanipa mchongo hivi hivi na nashukuru Mungu kwa uaminifu wangu. Nimeweza kufanya mchongo ukakaa safi, nikatoka, nikaenda nje, nimerudi. Sasa huu mchongo sitaki kukaa nao mimi mwenyewe. Unajua nyinyi ni ndugu zangu, washikaji zangu.
Na kweli na yani kwanza ndo maisha.
Yaani washikaji zako ni wale, yaani ndugu zako ni wale ambao unakaa nao na umetoka nao kwenye maisha magumu. Naelewa?
Mchongo gani?
Kwa hiyo bana, kwanza mnatakiwa muwe na passport. Hicho ni kitu cha kwanza. Mnatakiwa muwe na passport.
Ni passport hapo. Wewe wenyewe unatuelewa hapa mtaani sisi tunavyoishi. Alafu na mtu mpaka uwe na passport lazima uwe na NIDA, na ukiachana na NIDA lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Mimi mwanangu huwezi kuamini mpaka leo sina cheti cha kuzaliwa.
Unajua mnanichanganya. Sasa mnakosaje yaani?
Ila mwanangu, unajua maisha yetu hapa mtaani ugaigai. Sasa unavyoleta issue kama hiyo unajua unatupa vipengele ujue.
Okay, anyway, sio kesi. Mimi nitakuwa kama balozi wenu.
Kama hivyo fresh, lakini wewe tunyoshee, yani fresh kama hivyo fresh.
Sawa. Yaani mimi nitakuwa balozi wenu, nyie mtakuwa mko chini yangu mimi. Sawa? Nyie mtakuwa kama masupply yangu. Unajua kuna vitu vingi sana mnatakiwa mvizingatie vijana. Huu muda ambao mnakaa maskani, mnavuta mavitu ambayo hayana maana. Ni bora mngekaa kufuatilia masuala ya vyeti vya kuzaliwa, mfuatilie NIDA, uwe na pasipoti yako tayari. Michongo inatokea mingi.
Haya, na masomo jamani anataka kusema ni kama wewe kutukejeli.
Sio kwamba nawasema, huo ni uhalisia. Yaani kuna vitu ambavyo ni muhimu uwe navyo.
Sawa basi tumekuelewa mwanangu.
Wewe sikia mwanangu, sisi tushafanya mistake, lete mzigo mezani hapo tujue.
Mistake mshafanya, wakati mimi naendelea kuleta hii mzigo wenyewe mnaendelea kuuza, mwe mnafuatilia.
Ewe nafsi unatembea kwa sasa, ewe nafsi unatembea kwa sasa,
Sasa hivi mbona ni rahisi tu, online unaingia unatafuta NIDA, online unaingia unatafuta cheti cha kuzaliwa.
Na hilo
Hiyo imeisha mwanangu.
Mbona ni simple sana.
Hiyo imeisha fresh mwanangu, hiyo imeisha.
imeisha tufanya hivyo.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi mimi nitakuwa naleta mzigo, nyie mtakuwa mnauza ule mzigo.
sasa na kuamuru uje kwenye kiganja changu.
David, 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 David.
Haya.
Nyie chuleni masiara. Ila ndo hivyo.
Oi, vipi mwanetu?
Nyie mjasikia mtu kaniita kabisa hapa?
Umesikia peke yako au?
Huko kuna vitu unavitumia.
Hamna mwanangu, mimi nimesema mtu kaniita Devi.
Ujue vishoya sio vizuri. Ujue unajua unakula sana vishoya mwanangu.
Wanangu vishoya, mimi nimesema mtu kaniita basi.
Au yule chali wa Arusha amekuja, ni maana mavitu ya Arusha ni ya ajabu ajabu sana.
Basi aishe. Haya basi tuendelee basi na mimi.
Wow.
Nyie nitawafungulia sehemu, kila mmoja na simu yake.
David, unataka kuniua?
Kazi yenu ni kuuza hizo simu.
Oya. Mwanangu nyie msikii kabisa mtu ananiita mwanangu.
Wewe ushapagaa, ushavuta mibange yako huko.
Oya. Sio mibangi mwanangu, mtu ananiita kweli yani.
Unajua wewe mwanetu unajua unayayusha ujue.
Wanataka kuniua?
Hapo tia chooni nini?
Oya. Ina maana nyie msikii?
Waacha mambo ya kitoto bana.
Oya sikizeni.
Kama kuna vitu vyako umevitumia huko, acha.
Oya sikia, mimi narudi mwanangu.
Kwa hiyo issue ya kazi hutaki tena.
Ulijifanya mjanja sana, ulijifanya kila kitu nakiweza, lakini nilipokutana naye mara kwanza nilikwambia mimi ndio mzee Kibela. Leo umekuja umekaa katika himaya yangu. Sasa hapo ulipokaa huwezi kukukuruka, hauwezi kwenda kokote. Nilikwambia wewe ni mtoto mdogo, mambo yangu yatakwenda poa, mambo yangu yatakwenda mwalala. Jambo langu linakufanikiwa.
Shoga. Mama mazingira.
Ndio kama kawaida.
No, unafanya usafi ndugu wangu.
Vipi?
Mambo kwanza.
Safi.
Za siku mbili tatu zatoka jana maana tujaonana.
Poa za kutoka.
Za utoka kubonza nzuri, za toka ulivyoniacha jana dada nzuri aswa.
Mimi au hela?
Maana kama nimekutana na malaika.
Bwana niambie bwana, una cheki muye muye.
Tulia we bwana. Jana dada nimekutana na kaka hilo. Maana vile sima handsome kama nakuwa sijampatia. Dada yule kapendelewa. Unajua kuna watu wanapenda mpaka wanapendelewa. Ndio yule. Dada kaka zuri. Mama shoga yangu nilivyokuwa mgumu. Lakini pale
Kwa ngoja ngoje shoga yangu. Kwa pale na wewe tayari ushakwenda.
Kuona nicheka.
Sio kawaida yako shoga yangu nikuulize, maana sio kwa kumsifia huko.
Mwenzangu. Vizuri bwana vinaonekana. Kuna mtu asiyopenda vizuri mjini hapa. Nani anapenda shida? Mimi napenda dada ana jicho akikuangalia mimi nakwambia jicho kama lina.
Oh.
Akanambia dada vipi? Nikamwambia poa. Dada nimelegeza sauti. Kama sio mimi ninayeboata kwenye mashughuli nikaenda kumchamba mtu. Akanambia dada naomba namba yako. Shwa.
Na hiyo na hiyo.
Oya nilimpa simu haraka maana anasema golden chance never come twice. Kaandika ile namba dada nakwambia chati naye. Lakini naona kama yuko busy busy mtu mwenyewe tu chati tu message mbili ila dada zuri lile kaka.
Siambie. Wewe tena. Kajambo.
Dada.
Kama ilikuwa
Dada. Wanataka kumuua.
Nani?
Dada, wanataka kumuua. Hivi nimeambiwa kabisa wanataka kumuua.